Karibu ndugu mtazamaji wangu katika chaneli yetu ya JOA Channel. Ukipenda unaweza kusubscribe ili tukishare haya mazungumzo yetu tunayoshare na jamii, basi uwe wa kwanza pia kupata. Ninashukuru kwa wale wote ambao wametutumia maoni mbalimbali kutoka kwenye peji yetu ya Facebook, na asanteni sana kwa maoni yenu ambayo mnatupatia kila mara na tunachukua na kuyazingatia, na pia tunajifunza kwamba kumbe jamii inaamka taratibu taratibu na tunaona yale yanayotokea. Leo tunapomaliza mwaka 2020 na kuanza 2021, ninapenda kushare na wewe baadhi ya vitu vichache. Hivi vitu ndivyo vinavyotuzunguka hapa katikati na kila mtu anavyokuwa amevibeba. Najua katika mwaka uliopita kuna watu wengi wameumwa na wengi wameuguza sana, mwingine biashara zimekwenda vibaya, ya mwingine shule imekatika njiani. Unaona? Yaani kila mtu ana ya kwake ambayo yamepita, ambayo anajua. Kwa hiyo anapoutazama mwaka 2020 ukipita, anashukuru kwamba huu mwaka umepita. Unatazamia mema katika 2021. Kama ambavyo hata mimi katika 2020 nilikuwa na struggling pia, na nafikiri 2021 kuna mahali ambapo ninataka kupafika. Sasa jambo la kwanza ambalo ningelitamani kushare na wewe, na ninasema haya baada nimepata maoni mengi na nikapata muda wa kuongea na watu wengi. Nimepata bahati ya kuongea na wanaume wa kutosha, nimepata bahati ya kuongea na wanawake wa kutosha, na hiyo ni eneo mojawapo ambalo nimeliona lina shida ambapo tunahitaji kubadilika nalo. Nimekutana na hoja na wanawake wanaosema sasa hivi single mother imekuwa ni kitu cha kawaida kwenye jamii yetu. Mtu anakuambia mimi ndo baba, mimi ndo mama. Lakini sio kwa sababu anapenda. Anasema hayo moyoni akiwa na maumivu sana, kwamba mimi ndo baba, mimi ndo mama wa kuangalia watoto. Lakini pia nimeongea na wakina baba. Mtu mmoja ameniambia na watoto 7. Watoto wote, kila mtoto yuko na mama yake. Halafu hayuko tayari kwenda kuoa hata mwanamke mmoja kati ya wale 7 aliozaa nao. Bado anatafuta kuoa mwanamke ambaye hana mtoto. No. Hii ni kilio kikubwa sana katika jamii yetu, na wanawake wengi sana wamekuwa katika hali ya kulia kwa sababu hiyo. Sasa nataka kuongea na nyinyi wakina baba kwanza. Ninatamani sana ujifunze kwamba kama haukuwa tayari kwamba unataka kubeba majukumu ya kulea na kutunza mwanamke na watoto, tafadhali kuwa mtulivu kwanza. Tafadhali sana kuwa mtulivu kwanza. Usiingie katika mahusiano ambayo mwisho wa siku unaumiza maisha ya mtu na kilio cha huyo na machozi ya huyo unayemuumiza yanakurudia. Usiingie kwenye shida hiyo katika maisha yako. Kwa hiyo kama hujawa tayari, achana nayo biashara kabisa. Lakini kama umefanya na kuna watoto wanakulilia kule, rudi, nenda kaombe msamaha. Nenda kakae na huyo mama kwa unyenyekevu, omba msamaha ili akusamehe. Halafu kimaliza pale, rudi kwa Mungu. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Maanake umeleta viumbe duniani ambao wanateseka sana kwa sababu ya kwako. Wakina dada zangu na mama zangu, nilitamani hata leo kushare hii story na rafiki yangu mmoja, lakini kwa sababu zilizo nje yangu imeshindikana. Maana katika kuongea haya nimeandikiwa na vitu vingi na niliongea na yeye. Anasema yeye amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa miaka 6. Yaani alipomaliza form 4 mpaka akalazimika kwenda kubeba mimba ili kulazimisha, yani lazima waoane, maanake walikuwa wanapendana sana. Wazazi wamepiga kelele, wazazi wamestruggle, ikashindikana. Kwa sababu amebeba mimba, wazazi wakawa hawana choice, wakasema ngoja tumuozeshe.
Anasema baada ya kuolewa, nimekwambia amekuwa kwenye mahusiano kwa miaka 6, mahusiano ya furaha mno. Na unajua mapenzi yanaweza kukupeleka mbio mno mpaka ukawa kama huna fahamu. Hiyo kwa wanawake, hata kwa wanaume pia. Kwa hiyo unaweza ukafika mahali ukawa kama mwenda wazimu. Sijui sijajua sana, sijui Korani, lakini kwenye Biblia kuna mahali kunasema mapenzi yana nguvu kuliko mauti, kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Kwa hiyo sio jambo la kwamba mtu ana hiari, ni jambo linalosukumwa na nguvu iliyoko ndani. Sasa anasema amekaa miaka 6, halafu baada ya kufunga ndoa imemchukua miezi 3 tu kwenye maisha ya ndoa, na hiyo ndoa imevunjika mpaka leo. Sasa ujiulize hapa katikati kuna shida gani? Yaani amekaa kwenye maisha ya mahusiano kwa miaka 6, lakini ameishi kwenye ndoa kwa miezi 3. Kuna jambo natamani kukutafakarisha hapo katikati. Nyinyi wakina mama ambao mnasema kuwa single mother siku hizi ni kitu cha kawaida, na unasema hujali, lakini huku moyoni unaumia sana. Yaani unajifurahisha kwenye uso kwamba mimi sijali, lakini moyoni kwako unaumia sana. Mungu akusamehe. Hata wengine wamefikia mahali pa kuwachukia watoto. Kama yule ambao nasoma juzi, yule anampiga mtoto mdogo kwa sababu baba yake na mtoto hajaleta pesa ya matumizi. Kwa hiyo anaona kama anateseka. Unabeba dhambi kubwa sana. Yule mtoto hana hatia. Wewe ndio unastahili upate adhabu na kuhukumiwa sawasawa na matendo yako. Yule mtoto hana hatia. Kwa hiyo hapo unafanya kosa kubwa sana. Na hiyo chuki uliyoipanda, rudi mbele za Mungu kamuombe msamaha. Yaani sema mwaka 2020 ni kweli ulipita nikiwa nimeghafilika kiasi hicho. Lakini 2021 ninataka nipite katika mlango tofauti ili Mungu nisaidie. Watu wengi wameniambia habari ya shida marafiki. Na mimi leo nataka kukuambia. Kuna mtu mmoja alisema hiyo na mimi leo nataka nirudie kukuambia. Kama una marafiki ambao hawana msaada kwako tangu miaka 10, miaka 5, miaka 2 iliyopita, mwezi mmoja uliopita, wiki moja iliyopita, unaingia mwaka 2021, prune hao marafiki wote. Prune kabisa. Unajua kuna marafiki wengine hata wewe mwenyewe unajua kwamba ni marafiki watabishaji. Nimesema kwenye Korani sijui, lakini kwenye Biblia kunasema kuna marafiki watabishaji. Hili neno nalipenda sana. Na tangu nimelijua nafikiri hata mimi binafsi linanisaidia. Kuna marafiki watabishaji. Wao hawakutakii heri hata siku moja. Wao ni watabishaji. Kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu alisema kwamba kuna marafiki watabishaji. Jiepushe na marafiki watabishaji katika maisha yako. Anza kujipanga wewe kama wewe peke yako. Anza kupanga maisha yako wewe mwenyewe. Wakati mwingine pia jifunze kuto kuongea sana vitu vya kwako kwa marafiki. Waache waone vitu vikitokea. Itakusaidia kujiweka salama. Maana unaweza kuwa na marafiki wasiokuwa na msaada kwako ambao wakawa wanadidimiza maisha yako. Kwa hiyo katika hiyo hapo, hebu ulifikirie vizuri. Lakini jambo lingine ambalo ningetamani sana, anza unapobadilika kutoka kwa marafiki na weka mipango unayoitaka katika mwaka huu unaoanza. Weka nidhamu ya fedha. Watu wengi tuna shida kwenye nidhamu ya fedha. Namna ya matumizi ya fedha, namna ya kubudget fedha, namna ya kutunza fedha. Ukikosa nidhamu katika maeneo hayo, ndugu yangu, huwezi kwenda popote. Na kama nilivyosema awali, ukiwa na marafiki ambao wanajua kwamba kumbe wanaweza wakatumia mfuko wako vizuri, na huku wanakupa sifa sana. Wewe ndo mwenyewe. Kila mtu anakujua. Kila mtu unalewa sifa za kijinga kabisa.
Mwisho wa siku ukikwama, hao wote ulionao kwenye listi yako kwenye simu, hata mmoja hasimami pale akaja kukusaidia. Unaanza kushika uchawi ndugu zako, wazazi wako, marafiki zako. Kwa kweli tambua kwamba umejiroga mwenyewe. Badilisha mfumo wa maisha unapoanza mwaka mpya. Kile ambacho umeshindwa kukifanya hata mpaka kufikia siku ya leo tunapomaliza mwaka, anza kufikiria namna ya kukifanya kwa upya kuanzia asubuhi ukiamka, ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza wa 2021. Ukikaa mwenyewe na kwa utulivu mwenyewe, ukipanga mwenyewe kwa utulivu, inawezekana. Kwa hiyo hatua ninazotaka kukupa, nimekwambia hatua ya kwanza, punguza marafiki ulionao. Punguza kabisa marafiki ulionao. Wakati mwingine una marafiki 50, 20, 10, wote hawana faida kwako hata mmoja. Hata ukiwa na shida, mtu ukimwambia tafadhali naomba 2000, anakuambia hana. Na una marafiki umewajaza kwenye simu yako, kila siku umetoka nao out, umekwenda siku la nyama choma wapi, unaona na uvivu unawapigia na simu, wanakuja. Lakini una shida, hakuna hata mtu mmoja atakuja. Kwa hiyo hao sio marafiki. Hebu wapunguze katika maisha yako. Lakini pia punguza msongamano wa vitu vinavyokusababishia ushindwe kufikia malengo katika maisha yako. Kaa chini, jitafakari mwenyewe, uvipunguze. Vitakusaidia sana kusogea. Tumia muda vizuri. Una muda wa kutosha. Sawa, wakati mwingine mtu anasema mimi anajisikia kulala kutwa nzima. Alafu unategemea eti maisha yako yabadilike kwa kulala kutwa nzima. Tumia muda wako vizuri. Unajua anaposema muda ni fedha, au katika lugha anasema time is money, unafikiri kwa nini? Utumie muda wako vizuri, ukupeleke vizuri. Na katika kumaliza huu mwaka, tunapoanza mwaka mpya ambao tunataka kurudi nalo kwako wewe mwanaume na wewe kijana ambaye umetengeneza timu ya watoto mtaani, wamekosa baba, wamekosa malezi kwa sababu tu ya tamaa zako na wenda wazimu wako uliofanya. Tafadhali, tafadhali ninakusihi, nimekwambia rudi kwa wale kina mama, ongea nao, nenda kanisani kaombe msamaha mbele za Mungu. Nyinyi wakina mama ambao mmekwazika na hao mliwafanya, msiwahukumu watoto. Rudi wewe mwenyewe mbele za Mungu madhabahuni, kamwambie Mungu nimekosa. Kila mtu kwa dini yake. Rudi kamwambie Mungu, Mungu wangu nimekosa, naomba nianze upya. Mungu anasikia na Mungu atakufanyia wepesi katika maisha yako. Mungu ana huruma mno na Mungu ana rehema kubwa sana katika maisha yetu, ila tu ukitambua. Kwa hiyo chukua hii hatua, rudi kwa Mungu tu. Halafu we kijana usifanye tena, na we dada usifanye kosa hilo tena. Kwani usiwe mtulivu tu? Sema na Mungu, Mungu atakupatia mwanaume atakayekaa na wewe katika hali ya furaha na utulivu. Kwa nini uendelee kumia kila siku? Halafu ninaichukia ile lugha wanawake wanasema, yani mimi nimeumizwa sana. Kwa nini wewe tu umizwe sana kila siku? Kwa nini iwe wewe tu? Kaa chini jitafakarishe. Kama unaumizwa wewe kila siku, kaa chini pia ujitafakarishe mwenyewe. Kwa nini unaumizwa wewe tu? Kwa nini wengine hawaumizwi kama wewe? Lakini pia ufikiri, wewe umewaumiza wangapi? Maana unaweza ukanyosha kidole kwa wengine, ukasahau kwamba na wewe umeumiza watu wengine. Ninakutakia mwaka mpya mwema unapoanza 2020 na mipango yako na ratiba zako za maisha ulizonazo. Ninakutakia kila la heri, lakini zaidi sana ninakutamani uende usogee kwa Mungu kama kuna mahali hapakuwa sawa.
Afu jirekebisha na Mungu, afu uone Mungu anapokufungulia baraka zako, ili kuanzia 2021 ufurahi na maisha pasipokuwa na heka heka hizo ambazo umekuwa nazo katika miaka yote ambayo imepita nyuma. Umeishi maisha yasiyo na furaha, umeishi maisha yasiyo na matumaini. Sasa uishi maisha yenye matumaini. Nakushukuru, utatuandikia kama kawaida, tutapata maoni yako kwenye peji yetu ya Facebook ukitembelea. Nitashukuru pia nikipata maoni yenu. Tulizungumza mara mwisho kuhusiana na kwa nini wanawake waliolewa wanalalamikia ndoa zao na kwa nini wanaume walioa wanalalamikia ndoa zao, kwamba shida iko wapi. Sasa hili nimepata maoni mengi. Mungu anatupa nafasi ya nini cha kusema, manake hilo ni kubwa zaidi, na nikipata nafasi nitasema na wewe tena. Mungu akubariki kwa ajili ya siku ya leo.